Mwanakondoo ameshinda. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, uketie mahali pa juu palipoinuka, tuna kila sababu ya kusema asante kwa nafasi uliyotupa. Ninakushukuru Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu unayetufundisha. Tunakualika tena muda huu na saa hii utufundishe Bwana, kwa sababu Bwana tuna haja na wewe. Sisi hatuna uwezo wowote Bwana, wala kwa akili zetu wala kwa maarifa yetu, bali maarifa mazuri tunapata kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tunakukaribisha mwalimu wetu Roho Mtakatifu, tufundishe Bwana muda huu, tuelekeze, tuko tayari Bwana kukusikia Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Naenda kinyume kabisa na kila mipango ya adui ambayo uliotoa neno usiweze kukaa ndani ya mioyo yetu. Tunapingana kabisa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunaachilia nguvu yako na uwepo wako Roho Mtakatifu kawe juu yetu na akawe ndani yetu, ukapate kutupa maarifa haya. Ni katika jina la Yesu naenda kuomba na kushukuru. Amen. Yeah. Kama nilivyosema, tunashukuru sana mwenyekiti ameanza vizuri. Ameanza na somo ambalo msingi wa huduma ya udiakonia. Na tumeona ni vizuri kwamba siku ya leo pamoja na kamati za udiakonia tukiungana na wachungaji wetu tuweze kujua umuhimu wa huduma hii ya udiakonia. Na leo tumeamua kufanya katika wilaya yetu ya Mbeya, lakini tutaenda tena wilaya ya Mbarali, tutaenda wilaya ya huko Mbalizi, alafu tutaenda na wilaya ya Chunya pia, ili tuweze kujua na kuona ni namna gani tumeweza kuibeba hii huduma na kuendelea nayo, na pale ambapo amepungua tukaweze kuparekebisha na kupafanyia kazi ili tuweze kuendelea na huduma hii. Na huduma yetu tunamshukuru Mungu, huduma ya udiakonia pia imesajiliwa kwa shirika kwa neno Codiso, ndio maana tunaona kuna nembo yake pale, Compassionate Diaconic Services Organization. Kwa hiyo tumeisajili ngazi ya taifa Tanzania bara. Kwa hiyo tunaweza kufanya Tanzania bara yote. Kwa hiyo na makao makuu yapo Mbeya, Jacaranda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna bahati pia kwenye katiba yetu kanisa, ukisoma ibara ya 34 kama sijakosea, utaona utaratibu wa huduma ya udiakonia inavyofanya. Kwa hiyo kama mchungaji unaweza ukasoma katiba utaona, na tuliweka sisi wenyewe kipindi cha synod. Kabla sijaendelea, nitamani tusome waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4, tutasoma ule mstari wa 12. Waraka wa Yohana kwanza mlango wa 4 mstari wa 12, maneno anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Ukisoma mstari wa 11 pale anasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, hivi imetupasa na sisi kupendana. Mstari wa 12 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba tunajua kabisa Mungu ndiyo yeye alitupenda sisi wanadamu toka awali. Na kwa sababu tumeumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake, Mungu anajipambanua kwamba yeye ndiye alitupenda sisi. Na ndio maana hata uharibifu ulipotokea, mwanadamu alipokosea, akaona si vema kwamba mwache hivyo wadumu katika hali ya dhambi.
Akasema kwamba ni lazima nimtume nani atakwenda kuokoa wanadamu na dhambi zao. Tunaona kwamba akajitokeza Yesu Kristo, hakuwepo mwingine, tuseme Mungu mwenyewe akafanyika, wengine wanasema incarnation, akafanyika mwili, akaja duniani. Mungu akaja kwetu, akaonyesha upendo, na tunasema msingi wa wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Alikuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Pia alikuja kutatua shida na kero mbalimbali ambazo watu walikuwa wanazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema Yesu, sisi wadiakonia, Yesu ndiye mdiakonia wa kwanza, kwa sababu kila alichokuja alikuja kutatua shida za watu. Hata ukiangalia wale mitume na watu mbalimbali ambao walikuwa wanamngojea, walipokuwa wanapata misukosuko mbalimbali, walikuwa wanaendelea kumngojea Yesu Kristo, ambaye wanamngojea mfalme ambaye atakuja kuwaokoa kwenye shida zao. Ukiona hata huko waliokuwa wanateswa, taifa la Israeli walikuwa wanateswa, wanapata shida, lakini wakasema tu wanamngojea mfalme ambaye atakuja kuwaokoa kwenye shida zao au kwenye adha mbalimbali ambazo walikuwa wanapitia au kwenye utumwa walikuwa wanaupitia. Kwa hiyo tunaona kwamba walikuwa wanangojea ujio wa Yesu Kristo kwamba utaleta tija, utaleta kutatua, utaleta ukombozi katika maisha yao. Kwa hiyo tunaona hapa sasa anasema kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kwamba hatuwezi kusema kwamba sisi kwamba unasema umesema umemuona Mungu kama sisi wenyewe hatupendani. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatupendani hapo hatujamuona Mungu. Hakuna mtu atakayesema kwamba amemuona Mungu kama upendo haupo. Na tunaamini kwamba tunasema Yesu yu ndani yetu na sisi tuko ndani ya Yesu Kristo. Ukisoma pale, maana kama Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, maana Yesu yuko ndani mwangu. Kwa hiyo ninapokupenda wewe, maana nimekuona wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa sababu umembeba Yesu yuko ndani mwako. Kwa hiyo ni lazima napoonyesha upendo, maana tayari nimeonyesha upendo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, hakuna. Sijui kama wewe umemuona Mungu, lakini anasema kwamba wakati wowote, anasema tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kwa hiyo tukionyesha upendo, maanake Mungu anakaa ndani yetu na pendo limekamilika ndani yetu, na Mungu anakuwa anaishi ndani yetu. Tunaona kwamba tunaposema huduma ya udiakonia ni huduma ambayo yenyewe tunasema ni huduma ya matendo ya huruma kufuata msingi wa Yesu Kristo, kumhudumia muhitaji. Ni huduma ya matendo ya huruma kufuata msingi wa Yesu Kristo, kumhudumia muhitaji. Na tunaangalia kwamba muhitaji si wenyewe tunahitajiana katika sehemu mbalimbali, kila mmoja na uhitaji mbalimbali, lakini viwango vinatofautiana. Na tunaona pale mtumishi wa Mungu alisoma neno la Mungu aliyosema kwamba kulikuwa na manunguniko katika Waebrania, wakasema sasa haipendezi kwamba tuendelee kuhubiri Injili, ni lazima tuendelee na kuchagua watu ambao watasimamia katika jambo hili. Mtumishi wa Mungu amelifafanua. Lakini huduma ya udiakonia tumejikita katika kuhudumia makundi mbalimbali. Kuna makundi ya wajane au wagane, kuna wazee vikongwe, kuna yatima na watoto wa mitaani. Pia kutokana na hili tunaona kanisa letu limekuwa na utaratibu mzuri. Kama kuhusu yatima, tuna kitengo cha yatima kiko Nsalaga. Ile ni huduma ya udiakonia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanahudumia, kwa sababu kama alivyosema huwezi kufanya kazi mtu mmoja. Kwa hiyo tunakuwa na idara mbalimbali. Tuna kitengo cha hospitali, pia tuna kitengo cha na magereza. Ni ile ni huduma ya udiakonia. Kwa hiyo hatukiona katiba yetu imeeleza udiakonia unafanya katika maeneo yapi. Kuna ya wajane, Kuna wagane, kuna wazee vikongwe, kuna watu wenye ulemavu, kuna watu walioathirika na magonjwa ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamekuwa na ugonjwa ambao wamekaa muda mrefu, wanashindwa wafanye nini, hana msaada wowote. Na tumefanya hivyo katika huduma yetu ya udiakonia, na mpaka sasa tumewafikia watu karibuni 1500 ambao wamehudumiwa na huduma ya udiakonia kwa sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao tumewahudumia ambao wana ulemavu, ambaye alikuwa anashindwa kupata access au kupata sehemu kufika kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Kwa nini? Kwa sababu ya ulemavu aliokuwa nao. Kwa hiyo anapewa kiti mwendo, anasaidiwa, na tumeona na kwamba imesaidia, kwa sababu kuna hapo ni mchungaji yuko hapa, hapo ni Bethlehem kama sikosei. Kuna kaka mmoja ambaye ana ulemavu tulimsaidia kiti mwendo, lakini yule alikuwa anashindwa kubebwa kwenda kanisani, lakini baada ya kupewa kile kiti mwendo ameweza kwenda kanisani na akapata ushuhuda kwamba amepata na kipaimara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumehubiri Injili kwa kumsaidia yule mtu kutokana na changamoto aliyokuwa anaipitia. Kwa hiyo tunaona kwamba ukisoma pia hii Yakobo 1 mstari wa 27 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo kama tulivyoona hapa kwamba hatuwezi kumwona Mungu kama Mungu haipo, yani hayupo ndani yetu. Hakuna mtu aliyesema muona Mungu, lakini pia anatueleza kwamba dini iliyo safi na isiyo na taka ni kwenda kuwaona hao wenye shida. Huo ndio utakatifu na kujilinda na mawaa na kujilinda na dhambi na kuishi maisha ya utakatifu. Lakini dini iliyo safi au kanisa lililokuwa safi ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia hawa wahitaji. Tunaweza kusoma tena Matendo ya Mitume mlango ule wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32 hadi 36. Maneno ya Mungu yanasema, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32 hadi 36, anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Tunaona hapa kwamba zamani zile wenzetu kulikuwa na utaratibu mzuri. Mtumishi wa Mungu alifafanua kwamba kulikuwa na manunguniko. Injili ilikuwa inahubiriwa vizuri, lakini manunguniko yakawa yametokea. Lakini wakaona si vema, wakachagua miongoni mwao watakaosimama katika jambo hilo, kwamba walikuwa wanahubiri injili kwa matendo. Kama watumishi wamesema kwamba tupendane, Na sio tu imebaki kwamba tupendane, wakasema sehemu nyingine nasema mwende mkaote moto, lakini wanataka kuonyesha upendo sasa kwa vitendo kama neno la Mungu linavyosema. Lakini hapa wenzetu wanasema walikuwa na tabia na utamaduni wa kuweza kusaidiana wao wenyewe. Anasema walikuwa wanakusanya vitu kwa pamoja, kila mmoja alichokuwa nacho alikuwa anaweza kuuza, wakakusanya pamoja, maana walivyokusanya, na kila mtu alikuwa anakwenda kupata sehemu ya kila anachokihitaji, na anasema hakuwepo muhitaji. Kwa nini? Yaani manunguniko yakawa yameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu, na ndio maana sehemu nyingine nasema leteni vitu ghalani, kuwe na vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tulete vitu hekaluni kwa Bwana, viwe na vitu vingi, ili hekalu lile, yani kwa Bwana kukiwa na vitu, maanake kuna watu watakuja kupona kwa kupitia lile hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kanisani hakuna kitu, maanake watu wataangamia. Kwa nini? Kwa sababu nimeona hata kwa watu wanakuja pale, kuna watu kweli unaona kabisa hana kitu chochote, huyu ni mtu wa kufa tu, lakini kwa sababu hana msaada, hana ndugu, lakini anaumwa, anatakiwa matibabu makubwa, atasaidika kwa namna gani? Hakuna mtu anayechukua hatua ya kuweza kufanya nini? Kusaidia. Angalie kama chakula tayari kule chai, amuhusika ili atuambie. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua kumsaidia yule mtu au kumsaidia sehemu ambayo ana shida. Hebu tafakari. Nina mfano halisi ambayo ni tunapoendelea na huduma nimeona watu wanapata shida. Kuna mama mmoja anatoka kule Mbalizi, kuna dada mmoja, sio mmoja kule kama wangapi tumewahudumia, lakini wamekuwa na shida ya kansa na hawana ndugu, wamekuwa amechelewesha matibabu, kuja kupitia Baraka FM wakabidi wamlete pale kwetu, tukabidi tuone namna gani ya kumsaidia. Tukapambana, tukampeleka serikalini kwa watetezi wa haki za binadamu, kumpeleka hospitalini kawa bado ni shida kuona yani hospitali wanataka matibabu, hela nini, kawa ni shida, lakini bado tukabidi sasa kumsaidia, kumpeleka rufaa. Wanasema mbona huyo mtu amechelewa sana, kansa imekula imemaliza, sehemu ambazo sitaki kutajwa. Bwana Yesu asifiwe. Imekula imemaliza, hana msaada wowote, lakini tunapoendelea kutibia, tunamtibia, ikabidi tunatakiwa kumpeleka Ocean Road, bahati mbaya amefariki. Lakini angekuwa amewahi, angekuwa ametibiwa. Nini? Kwa sababu hana msaada wowote. Kuna mwingine naye mguu wote umeisha, kansa. Hata nikionyesha picha hapo, umeisha kabisa. Yaani umelika kabisa, umekuwa mnene hivi, alafu nyama yote hii imetokea kwa nje. Lakini tunamsaidia. Amechukua vipimo pale rufaa na wanatakiwa wanaangalia kama ataweza kukata ule mguu. Kwa hiyo bodi inajadili namna ya kumsaidia, lakini kanisa limemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tulimsaidia, mama na watoto watatu, Waitezi wanajua, ambaye yeye ni mjane, lakini ana watoto watatu hawana, yaani wote wana ulemavu. Hapo yeye ni mjane, hana nyumba wala nini. Hebu tafakari. Lakini kupitia huduma, na yule mama kaanza kuumwa mawazo, anaenda kuokota kuni polini ili auze apate chakula na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kanisa tutakuwa tuchukui nafasi, hakuna maana ya kuabudu. Basi tukamchukua, tukamsaidia, tukaona namna gani ya kumsaidia, tukamwezesha. Mpaka sasa tulipomwezesha, tukamjengea uwezo, tukampeleka kusoma mashine fundi, tukampatia mtaji, tukampatia mashine. Sasa anashona nguo, anauza kwenye huko magulio, anapata hela na ameweza kununua kipande cha ardhi nusu eka kwa ajili ya kupata chakula na watoto wake. Toka hapo hajawahi umwa ule mama.
Bwana Yesu asifiwe. Hajaiumwa kwa sababu anapata furaha kwamba kuna watu wamembeba. Lakini isitoshe sio hata wa kanisa letu, lakini yule mtumishi mchungaji alichukua sadaka, yani kwenda kupeleka kwenye madhabahu ya kanisa la Moravian. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kushukuru kwa huduma tuliyoifanya. Kwa sababu tuna muda tayari kwenda kunywa chai, tutaendelea na nafikiri itakuwa iko tayari tulianza, lakini tumepata tu utangulizi hapa na nafikiri tutaendelea. Tukanywe chai haraka haraka ili tuweze kutumia muda vizuri.